Tuko kwa taarifa hiyo. Kwingineko ni kwamba hali ya taharuki ingali imetanda katika eneo la Kakong'u, Turkana Kusini, baada ya watu wawili kuuliwa na majangili wanaoaminika kutoka katika kaunti ya Pokot Magharibi. Wawili hao ni mzee mwenye umri wa miaka 50 na kijana ambaye ni mwendeshaji bodaboda katika eneo hilo, hali ambayo imesababisha wakazi maeneo hayo kuishi kwa hofu baada ya wawili hao kuuliwa mwendo wa saa 5 asubuhi. Akithibitisha tukio hilo, kamanda wa polisi katika kaunti ndogo ya Turkana Kusini, William Adenyo, amesema kufikia sasa watu watano wameuliwa kwa kipindi cha siku 5, wakiwemo maafisa wawili wa NPR. Kwa sasa wakazi wametaka serikali kuongeza maafisa zaidi katika eneo hilo ili kukabiliana na majangili ambao wamekuwa wakiwahangaisha wakazi kwa muda sasa. Miili ya wawili hao imepelekwa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha Lodwar kwa uchunguzi zaidi.
Tukasikia saa risasi ikilia hapa hivi hapa hivi. Hiyo risasi ililia kwa mzee, na hakuna mtu aliyoelewa kwamba risasi ililia kwa mzee.
Hii ni Turkana na kuna refugee camp ambayo iko Turkana, na sisi hapa wameshindwa kutupatia right yetu ambayo ni kuchungwa. Kama hatuwezi chungwa hapa, mtupeleke refugee camp Kakuma, na mkifanya hivyo, haki ya Mungu tutashukuru, kwa sababu hapa tunauliwa kila siku, kila siku.
Disarmament ile ilifanyika kwa Turkana peke yake. Pokot walikimbia wakaenda Uganda. So disarmament ilikuja ikalalia side moja ya Turkana peke yake.
Kwa afisa wa serikali ambaye alikuja hapa KDF, tunaomba hawa afisa tusaidiwe na iletwe hapo Kakong'u pia. Tumepewa juzi LPR 5, tunaomba Kindiki atuongezee LPR iwe 30.
They were ambushed by some bandits who shot the NPR, and he died instantly, and also his colleague who was also working with him, who is a member of the public.